Mambo vipi mwanafamilia? Hii ni EBONY Digital na mimi ni Mbushi Kwilasa. Iko michezo mingi sana duniani ambayo inapendwa na inavutia mashabiki wengi, lakini iko michezo ambayo pia inapendwa na haina umaarufu mkubwa, pengine kwa sababu haipewi nafasi. Sasa leo tuko na washikaji wawili hapa, watakwenda kutueleza wao wamekuwa wakicheza mchezo huu tangu lini na wanacheza katika mazingira gani na nini ambacho kimekuwa kikiwanufaisha kupitia mchezo huu. Baki na sisi hapa tufahamu kwa kina zaidi na kwa undani juu ya hiki ambacho wanakifanya ndugu zetu hawa na nini hasa cha kuvutia zaidi kutoka kwao.
Bwana, mimi kwa majina naitwa Athumani Kibaskeli. Au sio bwana? Bwana, mchezo unaofanya mimi unaitwa Chejo Bike. Kwa Tanzania hapa tunauita Chejo Bike. Yaani hii inaitwa kimbelembele, naona BMX freestyle. Umeona eh? Ni michezo ya baskeli in short ambayo tunaifanya sisi. Yeah.
Mchezo huu na muda gani umekuwa ukifanya?
Na kwa mchezo mimi na muda nao mrefu sana. Yaani nimeanza kucheza baskeli mimi niko kama darasa la 4 hivi. Nimeanza muda mrefu sana. Umeona bwana. Lakini mpaka leo bado nauendeleza sababu mchezo naupenda na uko moyoni. Umeona eh?
Na kadri unavyofanya, pengine unajua ni mchezo unaonekana watu wanavutiwa sana na nini. Hebu tusimulie kidogo nini ambacho umekifanya, nini ambacho umekipata, umenufaika kupitia huu mchezo.
Mchezo bwana Tanzania, yani kikubwa ni hivyo, tunapiga tu show, tunapata hela za kula na matumizi madogo madogo. Ila mchezo kiinje, mchezo uko vizuri sana na una pesa sana, lakini vile vile tunaomba serikali yetu ya Tanzania, kama Mama Samia unanisikia, ushaona, tuangalie na sisi ambao tunafanya michezo mingine tofauti kuliko tunaangalia mpira, tunaangalia yani, naona Tanzania mpira ngumi kidogo, ila sana sana watu naona wanapenda sana mpira. Mchezo huu unapendwa, lakini isipokuwa hauna support. Tungepewa support tungeendelezwa, umeona bwana, ingekuwa vizuri zaidi na Tanzania yetu tungefika mbali katika michezo yote.
Umeshawahi kupata labda show fulani sehemu fulani kwenye watu wengi zaidi mkaalikwa kwenda kufanya mchezo?
Nishawahi kupigaga show, kuna moja ilikuwa pale Samora ya hayati Magufuli. Nashukuru Mungu mambo yalikaa vizuri. Shaona.
Inaonekana kuwa ni mchezo hatari sana. Ishawahi kutokea ukapata ajali kutokana na mchezo?
Huu mchezo ni wa kawaida, ila isipokuwa naoniangalia ndo naona hatari, ila mimi naona kawaida kwa sababu nishazoea. Naona kitu cha kawaida. Ya, nashukuru Mungu tu sijawahi kupata injury yoyote, sijawahi kupata ajali wala nini. Umeona?
Kwa mtu wa mfano anahitaji mwende mkafanye kwenye tukio lake, na kupateje mkafanya show?
Instagram Athumani Kibaskeli, Facebook is Athumani Kibaskeli, hadi YouTube Athumani Kibaskeli, hivyo tu. Yeah.
Ushaipata mtu ambaye akasema yuko tayari kukusupport kwa unachokifanya, maybe kukuendeleza zaidi,
Yaani tatizo watu wanakuja na kuondoka, unapiga show mwisho wa siku ndio hivyo mnaachana kihivyo. Ushaona? Yeah.
Unawafundisha vijana wengine waweze kuja kuchukua nafasi yako au wafanye kama unafanya wewe?
Vijana in short, vijana wengi wanapenda, lakini isipokuwa unajua kila mchezo una challenge yake, ushaona? Kwa hiyo vijana wengi unakuta akija mazoezi wakianguka wakiumia, unakuta unampigia mtu simu, bala mimi siji tena nauguza vidonda sio nini. Lakini kuanguka kuumia ni katika mazoezi ni kawaida, watu kwenye mipira nao wanavunjika, lakini mchezo kwa sababu uko moyoni na hivyo. Ushaona eh? Mimi nimetumia muda mrefu mpaka saizi nimeiva, mpaka sasa unavyoniona hivi sijawahi kuvunjika wala nini. Nishaumia sana lakini saizi niko vizuri. Sijawahi kuanguka tena, yani toka hivyo ninaingia road hivi sijawahi kuanguka. Hivyo eh.
Sawa, nini wito wako kwa Watanzania wengine na pengine kwa viongozi na watu wengine kwenye mchezo?
Wito wangu mimi kwa serikali, ituangalie na sisi ambao tunafanya michezo. Swala hili ni michezo mizuri inapendwa na watu wengi, isipokuwa hatuna support. Kwa hiyo tunaomba Mama Samia kama anatusikia, si wanao. Umeona eh? Tuangalie na sisi sanaa zetu kama hivi, ili na sisi tuweze kufika mbali. Yeah.
na unafanya kazi kwa kundi au mtu mmoja mmoja? Maana nimeona watu wawili.
Yeah, sisi tupo wawili.
Bwana, kwa jina mimi naitwa Peter Bike, natokea mkoa wa Morogoro, Morogoro mjini. Tunafanya sanaa ya baskeli mikoa tofauti tofauti, tunatembea mikoa tofauti tofauti.
Peter, una muda gani tangu umeanza kufanya mchezo?
Hii bwana, mimi nimeanza muda mrefu kuanzia kama 2014 ndio nimeanza kuingia rasmi kwenye michezo ya baskeli, kwa sababu kutokana na mimi mwenyewe napenda hii michezo.
Nani alikufundisha huu mchezo?
Bwana, mimi kuna dogo mmoja anaitwa Mudi Bike, yupo mjini Dar, ndio katokea kunivutia kufanya hiki kitu.
Nini hatari za huu mchezo uliokuwa unajifunza mpaka ukafika?
Hatari yake kwamba inaweza kutokea changamoto kwamba ukaumia, ukaumia afu ukajikuta unaogopa tena kufanya kile kitu, kwamba unapoumia Ndio unakaa utanua akili yako kufikiria kwamba mchezo nakuwa ninavyofanya hivi kitu kwamba nakuwa niwe makini zaidi. Kwa hiyo inabidi uongeze umakini, pia nakuwa uwe mtiifu kwenye mazoezi, uzingatie muda wa mazoezi, unapiga mazoezi ukiachana na baskeli, kwa mazoezi kama shop, push up, unapiga push up za kutosha kutokana na utafute nguvu za mikono na balance, kuruka kamba sana, kutafuta balance ya miguu.
Ni kipi ambacho unaweza ukasimama ukajivunia kama nimefanikiwa, nimepata hiki na hiki kupitia huu mchezo?
Bwana, mchezo kwanza mimi kwa kujivunia cha kwanza umetokea kunitambulisha kwamba kujulikana kila sehemu ninapoingia, kwamba nikiingia kwamba najua kwamba mtu fulani kaingia kutokana na sanaa yake anayofanya. Kwa hiyo mimi najivunia, mashabiki zangu wananipokea kiuzuri, kwamba ninavyofanya kitu mwamko unatokea mkubwa, kwamba nafanya kwa bidii kutokana na watu waliokuwa nyuma yangu wananisupport sana.
Ulishawahi kufanya kwenye tukio gani kubwa ambalo unalikumbuka kwamba ulialikwa ukaenda ukafanya sanaa yako?
Nilifanya tamasha la Morogoro Ukae Festival Morogoro, ilikuwa wasanii mbalimbali wa Wasafi, nilienda nikaperform na nikafanya vizuri fresh.
Nini ambacho unaona kwamba kinahitajika ili uweze kufanya vizuri zaidi?
Mimi ninachoomba kwamba serikali ituangalie na sisi kwa upande mwingine, kutokana tunafanya sanaa lakini hatuna vitu maalum vya kufanyia mazoezi, kwamba kama uwanja, umeona tunakuwa tunafanya mazoezi barabarani, lakini tukiwa na uwanja maalum tunakuwa kwamba hata unajua unatoka mkoa fulani, unajua unaenda mkoa fulani kuna uwanja unapiga, unajua hata watu wakija wanakuja kuangalia burudani gani. Hata kwenye mipira, ndio maana ukisikia watu mipira unajua kama uwanjani lazima kuna uwanja wao maalum natakiwa ifanyike. Kwa hiyo naomba serikali, naomba ituangalie kwa upande mwingine, kwa sababu si ni familia yao, kutokana na sisi wenyewe na Tanzania tunafanya kitu kutokana na nchi yetu Tanzania.
Baiskeli zenu zimeonekana kwamba za tofauti na hizi nyingine. Zinapatikana vipi au nyewe huwa mnazipataje mpaka?
Hizi baskeli hizi tunaagiza kutoka Zanzibar, lakini zinakuwa zinatokea bara la Ulaya. Kwa hiyo hizi tunatumia sisi ni mtumba. Ndio maana unakuta hazina breki, yani kwamba zinakuwa hazina breki, ila pia kuna zenye breki ambayo wanachezea full style za kawaida ambayo za kugandaganda kawaida.
Michezo yenu hiyo mnayocheza ina staili tofauti tofauti. Staili gani ambayo ni ngumu sana mtu asiweze kujaribu kabisa?
Ukizungumzia style kwamba kuna style unakuta hata mimi mwenyewe nikifanya kwamba mwenyewe najikuta inakuwa ni uwe makini zaidi, yani nisilegeze viungo vangu. Sawa. Unajikuta kuna style ya unabinuka miguu unaangalia juu, ni hatari sana. Alafu pia kuna style anapiga mwamba mmoja anaitwa Asmani kibaskeli, piga kasi, hatari sana wala. Kuna style ambazo yani ukiangalia hata mshabiki wako yani anakurespect.